Ninawasalimu popote mulipo ndugu watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo. Happy Tuesday ya tarehe 19 Mei. Je, mahala ambapo ulipo kuna usafiri wa magari? Je, magari yamerudi barabarani? Licha ya kwamba Matatu Owners Association walikataa ombi ambalo lilitolewa na serikali kwamba wafutilie mbali ule mgomo wao na magari yarudi barabarani. Matatu Owners Association walikataa, wakasema kwamba hawajaweza kukubaliana na serikali chochote. Kwa hivyo wakasema kwamba mgomo uendelee. Lakini unajua kawaida ya serikali ni kutumia pesa, divide and rule. Kuna makampuni kadhaa ya magari ambayo yamenunuliwa na yameambiwa kwamba warudi barabarani. Sasa ndio maana nimekuuliza, je, sehemu ambayo ulipo kuna magari ambayo yamerudishwa barabarani kutokana na hili ama kutokana na hichi kitendo cha serikali kudivide na kuongoza, divide and rule, yani gawa ongoza. Ni vile ambavyo William Ruto hataki mlima iweze kuungana pamoja, anataka kusplit Mount Kenya ndio aweze kuongoza vizuri. Ni vile ambavyo William Ruto ameweza kusplit chama cha ODM ndio aweze kukiweza. Kwa hivyo yeye amezoea mambo ya divide and rule. Je, sehemu ambayo ulipo kuna magari barabarani? Ndio maana nimekuuliza hivyo. Sasa mtazamaji wangu, mada yetu a senior police officer amekamatwa. Sasa huyu OCS amekamatwa kwa kuwaachilia waandamanaji 60, 60 protesters ambao walikamatwa jana. Huyu OCS wa Nairobi naambiwa kwamba ni Central Police Station mwenye anaitwa Dishen Angoya amekamatwa na serikali na amefungiwa. Imagine OCS anakamatwa tena anawekwa kwa jela, eti makosa yake aliachilia waandamanaji ambao walikuwa wamekamatwa jana, 60 of them. Serikali ilikuwa imewakamata na ilikuwa na nia ya kufikisha hao waandamanaji mahakamani kwenda kuwashtaki eti mbona walikuwa wanaandamana, ha? Causing disorder Nairobi. Lakini huyu OCS, ukipenda Officer Commanding Station wa Central Police Station Nairobi, Bwana Dishen Angoya akaona kwamba hao waandamanaji zaidi ya 60 ambao walikamatwa hawakukuwa na makosa, akaamua kuwaachilia usiku wa Jumatatu tarehe 18. Sasa kipindi ambapo serikali imeamuka kuwapeleka mahakamani, imepata kwamba chumba cha wafungwa upande wa Central Police Station kiko wazi, watu hawako, walienda. Sasa wamemkamata Bwana Dishen Angoya, wamemweka kwa jela, na ninaambiwa kwamba wameenda kumfungulia mashtaka ya kutumia afisi yake vibaya, kwa sababu ninaambiwa kwamba a police report filed at Lang'ata Police Station stated that Chief Inspector Angoya was arrested by the Deputy Regional Police Commander for alleged abuse of office.
after he reportedly freed the protesters on Monday without lawful authority and improperly conferred on himself a benefit. Sasa unaona polisi ambaye aliweza kumkamata bwana Dishen anasema kwamba Dishen alitumia mamlaka yake ama alitumia afisi yake vibaya kuwafungulia waandamanaji na kuwaambia waende nyumbani. Mimi sioni hao waandamanaji iwapo walikuwa na makosa. Bwana Dishen huyu OCS yeye mwenyewe aliona kwamba hao waandamanaji hawakuwa na makosa kwa sababu they were fighting for the fuel prices to come down. Sasa hebu niambie, mafuta yakiteremuka hayateremuki kwa mwananchi peke yake, hata afisa wa polisi ataenda kunufaika. Sasa eti kwa sababu Dishen aliweza kuachilia hawa, ndio maana ameweza kuwekwa kizuizini wakisubiri kumchukulia hatua. Unasikia tu kwamba the officer has since been placed in police custody pending further action, although police noted he was complaining of high blood pressure. The case is being handled by detectives from Nairobi North. Unaona, imagine hata huyu polisi analalamika kwamba hali yake si nzuri, lakini wameamua kumweka kwenye kizuizi. Ha? Kwa hivyo siku hizi Wakenya tukiingia barabarani kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta ni kinyume na katiba, si ndio? Lakini kipindi ambapo wanatuongezea bei za mafuta wanaona kwamba wao wanafuata sheria. Ha? Mimi sioni iwapo huyu afisa alifanya makosa. Huyu afisa alifanya vizuri kwa sababu anajua kwamba hawa Wakenya hawakuwa wamefanya kosa lolote. Ha? Unajua jana niliona Murkomen akisema kwamba yale maandamano yalikuwa ya kikabila, eti kwamba oh, sijui wananchi wanamchukia William Ruto kwa sababu yeye ni Mkikuyu, yani Mkalenjini, ndio maana aliweza ama ndio maana wananchi waliweza kuandamana, hawamtaki afisini. Eti kipindi cha Uhuru Kenyatta hawakukuwa wanafanya nini? Wanaandamana. Sasa mtazamaji wangu, mimi nikamwangalia Murkomen hivi nikasema kwamba Murkomen, wewe badala mtatue matatizo ambayo yanawakumba wananchi, nyinyi munaanza kusema oh, sijui William Ruto wananchi wanaandamana kwa sababu yeye ni Mkalenjin. Tatua matatizo ambayo yanawakumba wananchi. Teremusha bei za mafuta. Teremusha bei za mafuta na hatupembelezi. Mkiteremusha gharama ya maisha inaenda chini. Mnanielewa watazamaji wangu? Kwa hivyo niliwaambia kwamba kuna baadhi ya magari ambayo tayari yamenunuliwa. Kuna baadhi ya magari ambayo yamenunuliwa na yamerudi barabarani kufanya kazi. Sasa ninashangaa makampuni kadhaa yakinunuliwa, kwani nyinyi mkinunuliwa mtaenda kuuziwa mafuta kwa bei rahisi? Unajua serikali kuna mchezo. Jana tuliona serikali inapunguza mafuta kwa shilingi 10. Yaani wanaongeza by 46, wanapunguza by 10 bob. What is that? What is your take? Wewe unaona huyu afisa alikuwa na makosa kweli ya kuachilia hawa ndugu zetu ambao walikuwa wamekamatwa? Sema nasi.